Basi nitambue uwepo wa ndugu yangu ama ndugu zangu wawili, kwa maana kwamba Sama kutoka mtaa wa Narugomba ama mtaa wa Kongo pia hapo hapo Kariakoo, lakini pia nitambue uwepo pia wa ndugu yetu mwingine mtaalamu huyu kiongozi Honest kutoka mtaa wa Nyamwezi ama mtaa wa Muhonda hapo hapo basi Kariakoo. Hawa ni wanaharakati wasiochoka. Hawa ni wazalendo wasiochoka. Hawa basi ni watu ambao wananyoosha maelezo, sio watu wa kupinda pinda, ni watu wa kunyoosha maelezo. Wakasema moja basi ni moja, wakasema mbili basi ni mbili. Wazalendo kabisa wa Afrika, wazalendo kabisa wa Tanzania, wapo hapo hapo Kariakoo, Honest na ndugu yetu Sama. Sasa ukiachia hayo, tunarudi moja kwa moja nchini Marekani. Marekani imepanic, Marekani imechanganyikiwa. Yaani Marekani wanafanyiwa matukio ambayo sio ya kawaida, kwa maana kwamba kambi moja ya Marekani imeshambuliwa vibaya. Kambi moja kubwa ya Marekani imeshambuliwa vibaya, imepigwa vibaya. Yaani imepigwa ikapigika na kusababisha vifo vya wanajeshi watatu. Unajua sio kawaida kuwa wanajeshi wa Marekani sio jambo dogo. Kuwa wanajeshi wa Marekani sio jambo dogo na sio jambo la kawaida. Ni mataifa ama ni watu wachache sana duniani wenye uwezo wa kuthubutu kuwa raia wa Marekani, sio kitu kidogo. Na kuna kipindi tuliwaambia hapa hapa, ndugu yangu pia Honest atakuwa ni shahidi, ndugu yangu pia Sama kutoka Kariakoo atakuwa ni mashahidi ya kwamba ukubwa wa Marekani ni ukubwa wa Marekani ni sisi wa Afrika. Ni sisi wa Afrika, vinchi vidogo vidogo, vinchi ambao tunategemea kwa asilimia kubwa kula kwetu, kushiba kwetu, uchumi wetu tunategemea kwa asilimia kubwa kutoka Marekani. Ni sisi vinchi vidogo vidogo. Lakini wako watu wengine pia wabishi duniani ambao wanamuona Marekani kama ni kituko, kama ni kichekesho. Kwa mfano ukiangalia tunazungumzia kwamba kambi ya Marekani, wanajeshi watatu wa Marekani wameuawa. Sio kitu kidogo hicho, ni kitu kikubwa. Ni kama vile unachezea sharubu za babu, unachezea sharubu za babu. Wanajeshi watatu wa Marekani wameuawa, na aliyehusika na kuua wanajeshi hao watatu wa Marekani moja kwa moja ni Irani. Irani ndo ametupiwa lawama kwamba yeye ndo amesababisha kwamba wanajeshi watatu wa Marekani wameuawa na wanajeshi wengine 30 wamebaki kama majeruhi, yani wamejeruhiwa. Jeshi 30 ni majeruhi. Na sio mara ya kwanza Marekani kufanyiwa hizi ambushing ambazo sio za kawaida. Ndugu yangu Sama atakuwa ni shahidi kutoka Kariakoo, na ndugu yangu Honest pia atakuwa ni shahidi pia kutoka Kariakoo, na mwingine Costa Kaduma Kawe kama sikosei atakuwa naye ni shahidi kwamba tushazungumza sana ya kwamba Marekani huyu safari hii ameyakanyaga, yani ameyatimba, sababu kwanza ana kambi nyingi Mashariki ya Kati. Ana kambi nyingi Mashariki ya Kati, ana kambi kama 35 kama sio 31. Kwa hiyo Marekani anapochokoza mashariki, anapochokoza watu Mashariki ya Kati, anapochokoza watu mashariki, maana ni kwamba anakuwa amewaweka wanajeshi wake katika hatari ya kushambuliwa, katika hatari ya kupigwa, katika hatari ya kuuawa, kwa sababu pale Mashariki ya Kati watu hawamwogopi Marekani tena. Yako makundi ambayo ni hatari sana. Makundi haya yote ni makundi ambayo mwanzoni kabisa yalikuwa yanalelewa na Qasem Soleimani. Qasem Soleimani aliuawa Baghdad kipindi cha Donald Trump. Trump ndo aliyeidhinisha mauaji ya kamanda wa Irani Qasem Soleimani aliyeuawa miaka miwili iliyopita. Sasa makundi yote yale ambayo kuanzia Hezbollah ni makundi ambayo yamelelewa na Qasem Soleimani, Hezbollah. Kundi la Hamasi kama Hamasi wazee wa Gaza ni makundi ambayo yamelelewa na Qasem Soleimani vile vile Hamasi. Kundi la Wahuthi wa Yemen hawa ni makundi ambayo yamelelewa na Qasem Soleimani, msije mkasahau. Kundi la wanajitaja kundi la The Resistance, Islamic Resistance Army of Iraq ni makundi ambayo yamelelewa na Qasem Soleimani. Kuna makundi mengi sana Mashariki ya Kati, makundi ambayo yanafadhiliwa na Irani, makundi ambayo yanafadhiliwa na Irani. Makundi hayo yako tayari kwa ajili ya kupambana na siasa chafu za Marekani, yako tayari kwa ajili ya kupambana na siasa chafu za Israeli. Lakini makundi haya yote kwa ujumla wake, mfadhili mkubwa ni Irani. Kimbembe Ngolombembe Indama Ejali Mwenda wameamua kumalizana, acha manyang'au wamalizane. Kimbembe Ngolo Mbembe, duniani roho mbaya, wameamua kumalizana, basi acha wamalizane. Sasa ukija kwa upande wa Wahuthi Yemen, Wahuthi hawajachoka na hawatachoka na hawawezi kuchoka na hawajaacha na hawataacha Wahuthi kushambulia meli ambazo zinakatiza katika ukanda wa Bahari Nyekundu. Leo wamepiga meli nyingine ya Marekani. Wahuthi hao wamepiga meli nyingine ya Marekani. Leo hii wamepiga meli kubwa ya Marekani, wameishambulia Wahuthi. Na kila siku Wahuthi, kila wiki Wahuthi hawajawahi kuacha kushambulia ama kupiga meli za Marekani, meli za Uingereza, meli yote ambayo ina uhusiano na Israeli hawajawahi kuacha kupiga, japo wiki iliyopita walipiga paka meli ya India. Wahuthi hawa wabishi, wabishi kabisa, ambao wamesema wako tayari kuingia vitani. Na jana na wiki hii Wahuthi wanafanya mazoezi makubwa. Wiki hii wanafanya mazoezi makubwa, wanafanya maandalizi makubwa ya kivita dhidi ya Marekani Mashariki ya Kati. Watu wamechoka kuishi, watu wamechoka kunyonywa, wamechoka kukandamizwa, wamechoka kuonewa, wamechoka ujinga, wamechoka kuvumilia ujinga. Wameamua sasa kama mbwa na iwe mbwai, yani kama mbwa na iwe mbwai. Hao ni Wahuthi. Na vile vile Hamas wamerudi tena mzigoni. Ukumbuka walikuwa wamepumzika Hamas kwa muda kama wiki moja hivi, walikuwa wamepumzika. Sasa wamerudi tena mzigoni. Vita bado vinaendelea hapo Gaza, na mpaka sasa watu 120,000 ni majeruhi. Watu 120,000 mpaka sasa ni majeruhi ndani ya Gaza mpaka sasa. Siku ambayo mahakama ya ICJ, International Court of Justice, siku ambayo mahakama hiyo ilitoa hukumu na kuwataka Wayahudi wa michongo michongo waache uonevu, kuwataka Wayahudi ambao ni wauaji waache uonevu. Siku hiyo hiyo Wayahudi waliua watu 174. Ndio ujue kichwa cha Wayahudi ni kichwa cha mwenda wazimu. Ndio ujue kichwa cha Myahudi ni kichwa cha mwenda wazimu. Mahakama imemtaka Myahudi waache kuua watu. Mahakama imemtaka Myahudi waruhusu misaada iingie ndani ya Gaza. Mahakama imemtaka Myahudi aache vita. Lakini siku hiyo ambayo mahakama imetoa hukumu kwa Myahudi ndio siku ambayo Myahudi akaua watu 174. Ndio ujue kwamba Wayahudi akili zao zimekaa upande. Akili zao zimekaa upande. Sasa ukiachana na hayo, ukirudi sasa hilo kundi la the Islamic Resistance Army of Iraq. Pale Iraq yako makundi ambayo yanafadhiliwa na Iran. Pale Iraq yako makundi ambayo yanafadhiliwa na Marekani. Ndani ya Iraq ikiwemo IS. Kumbuka IS, kumbuka mashambulizi yote ambayo wanafanya Irani kuwa wanajeshi wa Marekani kupitia makundi madogo madogo ni kisasi ambacho Iran walisema watalipa baada ya kundi la Jaish al-Idlib kwa kushirikiana na kundi la IS Islamic State kutoka Syria, kwa kushirikiana na makundi mengine kutoka the Kurdistan kutoka ndani ya Iraki, waliua watu 100. Waliua watu 100 siku ya maadhimisho ya miaka miwili ya kifo cha Kasimu Suleimani. Serikali ya Irani wakasema kwamba wanakwenda kulipa visasi. Akapiga Pakistan, akapiga Iraki, akapiga Syria. Huyo ni Irani, kuna kote huko ameua. Huyo ni Irani, Waajemi kote huko wameua. Hivi tunavyozungumza, Waajemi hawa, Irani hawa, kupitia kundi ambalo wanalifadhili wao wenyewe, kundi la the Islamic Resistance Army of Iraqi, kundi ambalo linafadhiliwa na Irani. Kundi hili limeua wanajeshi watatu wa Marekani Jordan. Wanajeshi watatu wameuawa ndani ya Jordan, kwenye kambi ya Marekani ambayo iko Jordan, na limejeruhi wanajeshi 30 ndani ya kambi ya Marekani ambayo iko Jordan. Mpaka sasa hatufahamu sasa ni Marekani atalipa kisasi, hatufahamu sasa Au ni Israeli atalipa kisasi kwa niaba ya Marekani? Hatufahamu sasa mpaka sasa, lakini taarifa ambazo zipo ni kwamba Marekani ameshambulia baadhi ya kambi na vituo vya Irani ndani ya Syria, ameshambulia, ila bado majibu kamili za hatujui mpaka sasa. Marekani amekaa kimya, atasamehe, atapuuza, ama ataondoa vikosi vyake ndani ya Iraki, ama atafunga kambi zake zote ndani ya Mashariki ya Kati, au atafanyaje? Maana Irani ameamua, watu hawamwogopi tena Marekani, ni mbwai na iwe mbwai. Vita vimekuwa vigumu, vimesambaa kote Mashariki ya Kati, watu wanakufa kila siku ya Mwenyezi Mungu. Na Irani wao wamejiandaa kwa vita, wamesema hivi, wako tayari kwa vita, wako tayari kupigana na mtu yeyote yule ambaye yuko tayari kupigana na wao. Wamesema wako tayari. Mambo yalivyo magumu Mashariki ya Kati, mambo yalivyo magumu Mashariki ya Kati, wameamua kumalizana. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Shukrani zangu ziende kwa